Ile dhahabu inayouzwa sokoni ndiyo iliyokuwa inatoroshwa. Dhahabu iliyouzwa kwenye soko la Geita kwa wachimbaji wadogo ni kilo 500 kwa mwezi mmoja wa Agosti. Lini iliwahi kutokea huko nyuma? Nenda Chunya, nenda Kahama, mauzo ya masoko ya dhahabu sokoni makubwa sana. Leo hii tunaona rekodi iliyovunjwa Mererani, yote ni udhibiti wa utoroshaji. Hatusemi tumemaliza, bado nahisi utoroshaji upo kwa wachache, na tunawaambia tu kwamba waache, kwa sababu huwezi kujificha kwenye mikono ya serikali. Watu wanahisi wanaweza katajirika kesho, huwa wanaacha shughuli zote wanakwenda kwenye machimbo. Siku yakiisha hakuna shughuli nyingine na umaskini unaendelea kukung'ata. Tunachokisema, nchi zetu sasa ziangalie uwezekano kwanza kufungamanisha biashara ya madini na shughuli zingine za kiuchumi. Pili, tujitahidi sana kuongeza thamani madini yetu, tuweze kuuza madini yaliyoongeza thamani, na tuende zaidi huko tunakokwenda kwamba tusiuze madini, tuuze mazao ya madini. Kama unajua diamond inaenda kutengenezewa pete, si uitengeneze pete uiuze? Ukienda hapo hoteli ya Malaika kuna duka kubwa sana la pete. Pete zile zinazotengenezwa na Watanzania hazitofautiani na pete utazozikuta Antwerp, ni zile zile. Ni kazi yetu kuwawezesha hawa watengeneza pete wadogo na kuwatafutia masoko, ili ikifika mwisho huko mbele tuuze mazao ya madini na sio madini yenyewe.
Miaka 20 iliyopita eneo hili la Maziwa Makuu lilikumbwa na vita vikali hasa katika nchi ya DRC ambapo kulikuwa na vurugu nyingi nchi mbalimbali majirani ya DRC. Kulikuwa na wanajeshi nchini mle zikisaidia serikali ama wengine wakisaidia makundi ya kigaidi yaliyokuwa yakipigana kule. Kwa hivyo madhumuni yake makubwa, viongozi wa eneo hili lote wakakutana na kutia saini kusema ya kwamba wafanye jitihada za kumaliza vita na kuleta uchumi wa nchi hii kukua kwa njia kubwa zaidi, manake baadhi ya sababu zinazosababisha mvutano na vita ni umaskini. Kwa hivyo na ilijulikana ya kwamba chanzo kikubwa tena cha vurugu hilo ni ya kwamba utajiri mkubwa hasa wa madini wa eneo hili ulikuwa unavunwa kiharamu na madini yale kutoroshwa bila wananchi, bila serikali kunufaika kutoka utajiri huo. Kwa hivyo juhudi kubwa ya sisi kuja hapa Mwanza ni nchi wanachama ni katika harakati hizo za kumaliza uvunaji haramu na utoroshaji huo ili wananchi na hasa nchi zipate ushuru na kuchangia katika maendeleo ya eneo lote.